Tulikuwa bado kwenye eneo la utangulizi tangu juzi, na jana nilizungumza mambo nadhani matatu au manne. Nilisema mwanadamu kabla uasi alikuwa na haki zake za msingi kwa Mungu hata bila maombi. Na kabla uasi hapakumhitaji Adamu kufunga na kuomba ili kupata mahitaji yake ya kila siku au mahitaji yake ya maisha. Hilo ni neno la kwanza jana. Mwanadamu kabla uasi alikuwa na haki zake za msingi kwa Mungu hata bila kuomba. Kabla uasi hapakumhitaji Adamu kufunga na kuomba ili kupata mahitaji yake ya kila siku au ya maisha yake. Jambo la pili nilisema Adamu alikuwa na haki ya kustawi na kuongezeka. Tulisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 28. Lakini jambo la tatu, kabla uasi mwanadamu alikuwa na haki ya kuishi maisha bila mwisho, yaani bila mauti. Mwanadamu alikuwa na haki ya kuishi bila mwisho, yaani bila mauti au bila kifo. Hiyo ilikuwa ni haki. Hayo ni mambo tulizungumza jana tukayajadili. Nafikiri Mungu alitupitisha maeneo mengi na sina sababu ya kukaa hapo, japo hicho hakijaisha, lakini leo naenda hatua ya pili ambayo Mungu anatamani tupitie kidogo. Kesho ni Ijumaa, ni siku ambayo tutakuwa na maombi. Kwa hiyo Mungu akupe neema au kibali cha kuwa na bahasha yako. Yamkini kuna vitu unataka kufanya, lakini pia unatamani kuanza kujitenga na misingi ambayo imekushikilia. Namshukuru Mungu kuna watu wanafuatilia, wananipigia, wananieleza jinsi ambavyo wanasogea na wanaendelea kuomba. Yesu asifiwe. Hatua ya pili leo inasema misingi ya mtu inaanzia kuharibika wapi? Misingi ya mtu inaanzia wapi kuharibika? Hiyo ni hatua ya pili kwa siku ya leo. Misingi ya mtu inaanzia wapi kuharibika? Pointi ya kwanza kabla sijaeleza misingi ilianzia wapi, nasema mtu yoyote anakuwa na ametokana na familia. Mtu yoyote anakuwa ametokana na familia fulani. Kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Mtu yoyote anakuwa ametokana na familia fulani. Kwa maana nyingine, mtu msingi wake kuna familia aliyotokea, chanzo chake ni familia. Anasema Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5, nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Anasema nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Huu ni msingi wa mtu anaitwa Timotheo. Anasema msingi wake hata anakuwa mtumishi wa Mungu ni kutoka bibi, afu anakuja mama, baadaye anachukua yeye. Huu ni msingi wa mtu aliyezaliwa akalelewa na bibi ambaye alikuwa anamcha Mungu, lakini bibi akasababisha mama naye akawa mcha Mungu. Hatimaye mjukuu sasa si mcha Mungu tu, lakini anakuwa mtumishi wa Mungu. Paulo alikuwa anazungumza na Timotheo kwa sababu kipindi hiki, kumbuka, alikuwa gerezani na alitaka aachie hii imani kwa watu thabiti, lakini watu wenye uhakika ambao wataendeleza kile kijiti ambacho Mungu alikuwa amempa mpaka hapo. Kwa hiyo anajaribu kumwambia Timotheo na anajaribu kumwelezea kwamba ni mtu mwenye misingi imara, kwa sababu ni msingi ulianzia kwa bibi mzaa mama, alafu hatimaye mama. Kwa maana yake anasema kwamba hii imani haina unafiki ndani, ni imani safi. Kitu ambacho hakina unafiki ni kitu kisafi, kwa sababu si mtu anaongea maneno alafu moyo unawaza kingine.
Anachosema ndo kilichojaa moyo wake. Kila anachokuambia ndicho. Asemi hiki, anawaza hiki. Hawazi hiki, akafanya hiki. Si mtu ambaye ana sura tofauti tofauti. Mazingira fulani, jana nilisema kuna watu wenye sura ya maisha au jinsi ya mkao, nyumbani, kazini, kwenye biashara, kanisani, kila sehemu ana tofauti. Lakini kuna mtu ndo yuko hivyo hivyo. Kama ni nyumbani, maisha yake ni hayo. Kanisani yuko hivyo hivyo. Biashara iko vile vile. Kama ni kazini, ni shuleni, iko vile vile. Habadiliki badiliki. Sio mtu ana kigeugeu. Kwa anasema Timotheo ni mtu alikuwa na imani ya hivyo, haina unafiki. Ni imani ambayo inaweza ina maelezo, lakini ni imani ambayo unaweza ukaitengenezea taarifa, sababu popote aliko yuko hivyo hivyo. Yesu asifiwe. Lakini kipengele cha pili kinasema katika familia kuna mtu mume, kuna mtu mke, kuna watoto, uzao, kizazi, kwa maana ya ukoo, kabila, taifa na kadhalika. Katika familia kuna mtu mume, kuna mtu mke, kuna watoto kwa maana ya uzao, kuna kizazi kwa maana ya ukoo, kabila, taifa na kadhalika. Nirudie kwa faida wanaoandika. Katika familia kuna mtu mume, kuna mtu mke, kuna watoto au uzao, kuna kizazi kwa maana ukoo, kabila, taifa na kadhalika. Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, mtu yote ana pande mbili, ana baba, ana mama. Kwa kila mtu ana pande mbili katika uzaliwa wake. Lakini inawezekana mtu huyo si pande mbili tu. Kuna watu ambao baba ana mchanganyiko, lakini pia mama ana mchanganyiko kulingana na wazazi wao. Baba alitoka kabila fulani, mwingine alitoka taifa fulani. Sasa wamekuja wakaungana, wana watoto, lakini mama ni kabila lingine, mama kabila lingine. Mababu na mabibi walikuwa nao hivyo, walikuwa na taifa lingine. Kwa hiyo unakuta kuna taifa, kuna ukabila, kuna ukoo. Sasa hivi vinatokana, vinakuja kupata mtu mmoja ambao sasa ni wewe. Sasa katika kuhusika na mambo ya misingi lazima ufuatilie kote huku kuili, aiza baba, upande wa baba, upande wa mama, lakini lazima uende kama kuna utaifa hapo, kwa sababu kuna watu wanaishi lakini huko nyuma walikuwa taifa fulani. Sasa leo ni Mtanzania, lakini walikuwa ni wana utaifa fulani. Hii yote inahusisha sana maisha ya mtu. Maisha unaoishi leo inategemea sana na huko ulikotokea, huko ulikozaliwa, kulikuwa na misingi gani? Kumbuka msingi ni chanzo. Kulikuwa na vyanzo gani? Watu walitokana na mazingira fulani, lakini watu walikuwa wanapenda kufanya ibada kwa Mungu upi? Walikuwa na madhabahu zipi? Kwa hiyo leo inaweza ikakuathiri au ikakusaidia kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo maana yake anasema familia kwanza na mtu mume na mtu mke, lakini wana watoto. Watoto Biblia inasema uzao. Afu kuna kizazi. Kizazi kinaanza kuongezeka, inawezekana wajukuu, vitukuu, unaenda sasa mpaka unaweza kufika taifa. Abrahamu leo tuna taifa linaitwa Israel, lakini lilitokana na mtu mmoja ambaye anaitwa Ibrahim. Ibrahim leo liko taifa, alianza na mtoto anaitwa Isaka, lakini leo kuna taifa. Kwa hiyo ukianza mtu mmoja unaenda mpaka unaweza kukuta taifa sasa, lakini unaweza kukuta mataifa. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba toka mtu mmoja anaweza akatengeneza taifa, tokea mtu mmoja anaweza akatengeneza kabila, anaweza akatengeneza ukoo fulani, anaweza akatengeneza jamii fulani. Sasa ile jamii nzima iko misingi ambayo iliwekwa, ambayo ni ngumu sana kufanya vitu tofauti na msingi wa mtu, tofauti na chanzo, kwa sababu chanzo kingine kina roho fulani, kina nguvu fulani, na ile nguvu ndo ambayo inatengeneza aina ya maisha. Ile nguvu ndo imetengeneza mfumo wa maisha, watu wataishije kule mbele. Na ndio maana unakuta kuna watu wanapata shida Kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano, mtu anapotaka sasa kusoma zaidi ya wakati kule nyuma wao walikuwa wanaishia kiwango fulani, kama anataka kuruka mpaka vita inaanza. Lakini mtu anataka kufanya vitu, kwa mfano biashara kubwa zaidi, wakati walikuwa hawana hiyo sifa. Hawa walifanya biashara lakini si kwa kiwango hicho. Leo nataka kuvuka. Sasa unataka kwenda zaidi ya mpaka ya ulikozaliwa, au mara nyingine hawakuwa kabisa na maisha hayo. Wewe unataka kuwa na maisha ya tofauti, unakutana na upinzani kwa sababu chanzo hakina hiyo kabisa, hakina hayo maisha. Hakuna mtu aliwahi kuishi maisha hayo. Wewe unataka kuanza kuishi hayo. Sio ajabu awe inawezekana umeokoka, unaomba, unaombewa, sawa, lakini usipojua jinsi ya kutoka au jinsi ya kuomba bado utakwama. Si kila maombi tu yanaweza kukutoa mahali, lakini haina maana ukiomba sana na kufunga muda mrefu unaweza ukatoka mahali uliko, lakini ukiomba na maarifa utatoka. Na sababu ya kujifunza ni ili kuanza kujua ni kweli tunaomba, lakini tunaomba kwa maarifa yapi? Kwa sababu unaweza ukaomba, watu nimekutana wameomba, wamefunga, wamezunguka kwa watumishi wengi sana, wametoa sadaka nyingi, lakini bado hawakutoka. Kwa sababu gani? Maarifa. Hawana maarifa. Na kizazi tulicho nacho hakipendi maarifa. Wanapenda amsha amsha ya kukemea, kutabiriwa, sawa, lakini utakuwa na maarifa. Na hakuna mtumishi duniani ambaye anaweza kabeba mahitaji yako mpaka mwisho. Maana naye ni mwanadamu, ana mambo yake na mahitaji yake, ana kazi nyingi. Hakuna kabisa. Yaani hayupo. Hata kama atakwambia anakubeba, sio asilimia zote, asilimia chache. Lakini hata kama atakuombea mtumishi, hajui siri na hajui chanzo na hajui historia ya kwenu. Unapojifunza we ni rahisi, maana ni rahisi kuchunguza historia, kufuatilia taarifa za kwenu, ukaanza kuomba sawasawa na historia, sawasawa na ulikotoka wewe. Sasa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya kazi vizuri. Kwa maana yake tunapojifunza ni Mungu anaachilia maarifa kwamba ufahamu kwamba kule kwa baba kulikuwa kuna kitu gani, waliishi maisha yapi, waliabudu nini huko zamani, hata kama ni miaka 100, hata kama ni miaka 200 iliyopita, waliabudu kitu gani, nini kilitokea, vituko gani vilikuwapo. Kuna umwagaji wa damu, kuna hali ya ushirikina, kuna hali ya uganga, kuna hali ya uchawi, kuna ibada zilizofanyika kinyume na Mungu. Kwa sababu kuna ibada zinazofanyika na Mungu zinaachilia hukumu ya Mungu kwanza, si mapepo, hukumu ya Mungu kwanza. Lakini kumbuka kuna adhabu ya Mungu, alafu kuna tamko la laana. Kwa mfano, watu ambao wanatokana na vizazi vilivyokusha zini ndugu kwa ndugu, mara nyingine kunatokea mpaka watu wasiozaa. Kwa sababu hiyo Mungu ameweka laana. Kwa hiyo hata kutokuzaa kuna kuwepo kwa sababu ya hiyo. Lakini kunakuwa na mauti, lakini kunakuwa na hakuna muongezeko sana, watu hawaongezeki sana, kwa sababu kuna matukio ya zinaa ya ndugu na ndugu, waliozaana ndugu na ndugu. Kitabu cha Mambo ya Walawi kinaeleza vizuri sana. Kwa maana yake anasema hivi ni vitu vya kuchunguza, hivi ni vitu vya kufuatilia. Timotheo bibi alikuwa anamcha Mungu, mama alimcha Mungu, lakini inawezekana umetokana na bibi ambaye alizaa bila kuolewa, mama alizaa bila kuolewa. Hiyo ni msingi, na huo msingi utasumbua. Umetokana na ndoa ambazo hazitulii, umetokana na ndoa za wake wengi. Sasa hivi ni vitu vya ajabu, kwa lazima upeleleze, na ndio maana tunajaribu kuzungumzia misingi hapa kwamba lazima uanze kufanya utafiti ili uweze kutoka, yani ili uweze kuwa huru kweli kweli, lazima upate ufahamu, lazima upate maarifa, uanze kufuatilia, ili sasa unapoomba unaomba katika maarifa na ugusigusi tu, ubahatishi bahatishi tu, unaomba kwa kumaanisha, lakini kwa kudhamiria na kwa ufahamu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema kipengele hiki cha pili kwamba Na katika familia kuna mtu mume kwanza. Sasa leo unaweza kumuita baba, lakini kuna mtu mke anaitwa mama leo, yamkini ni bibi. Alafu kuna watoto. Watoto mara nyingine Biblia inaita uzao, lakini kuna kizazi kimeanza kwenda zaidi ya watoto. Sasa ni kizazi cha kadhaa. Wayahudi walikuwa na kizazi kimoja, Mungu alikuwa anahesabu miaka 100 ndio kizazi kimoja. Kwa hiyo ina maana kwamba kinahesabiwa kizazi mpaka cha 4, maana yake miaka 400. Sasa anasema kwamba kuna kizazi. Yamkini katika mfumo wa Biblia mpaka leo, kama hukumu imesimama na kizazi fulani, hata hivyo inaweza ikaenda hiyo hiyo miaka 400. Ile inaweza ikakatizwa na mtu ambaye atapata ufahamu akaanza kubatilisha maagano yaliyokuwepo ndani, vita iliyoko ndani, kitu kinachoendelea ndani yake. Kwa kuna vitu vya namna hiyo. Sasa tunapofanya counseling na watu tunakutana na mambo mengi tu. Kuna watu ambao wana vita kwenye elimu, kuna watu ambao wana vita kwenye ndoa zao, lakini ukijaribu kucheki, hii ni vita ya kifamilia, hakuna kutulia kule kwao. Sasa hata naye japo ameokoka anapambana, lakini vita ipo, hata kama si ya sura kabisa kama ile, lakini na sura nyingine. Unajua shetani si lazima aweke vita kwenye sura ile ile, lakini anaweza akabadilisha vita. Vita ni ile ile, lakini kwa sura nyingine. Sasa unapopambana, maana yake lazima ujue kwamba hii ni vita ile ile, ni kwamba imebadilisha tu sura. Si unanielewa? Na ndio maana tunafundisha sana. Na lengo letu la kufundisha hapa yani nili kunaona mtu anapata nafasi ya kuandika, anafuatilia, ni ili akachimbue sasa, kwa sababu si lengo la kwamba kunafundisha alafu mtu akaanze kukutafuta kama mtumishi, uanze tena kumwombea, aanze kukuelezea hadithi. Unaandika ili ukapate nafasi ya kufuatilia uombe, kwa sababu vita hii mtumishi hawezi kuiombea, labda atagusa robo au katone. Sasa unatoka upambane. Deliverance ni kitu endelevu, si maombi ya kwamba unaamini, nimeomba ninaamini. No, unaomba mpaka yatokee, mpaka uone mabadiliko, mpaka uone mapinduzi. Kila siku kuna deliverance, kila siku kuna deliverance, kwa sababu kila siku utagundua jambo jipya, kila siku utagundua kitu kingine. Sasa jinsi unavyozidi kuomba unagundua vitu vingine kila siku, na kila unavyozidi kupangua kuna vitu vinazidi kutokea. Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema mwana akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Anasema naye ataachilia kweli, na hii kweli itawaweka huru, na ninyi mtakuwa huru kweli kweli. Kweli itakuweka huru na wewe utakuwa huru kweli kweli. Ziko kweli tatu. Kwa maana yake anasema kwamba unapojaribu kufikiri habari ya baba, sema baba. Okay, baba naye ana mama na ana baba na mama yake. Si kweli? Wakati fulani tulifundisha watu habari ya nguzo nne. Yaani kila ukitembea unazo nne. Sawa? Upande huku na babu mzaa baba na mke wake. Upande huku na babu mzaa mama na mke wake. Wewe unatembea hapa katikati. Mko watano. Yaani mnatembea watano. Usipopangua hizi nguzo nne ni ngumu. Kila mahali ukienda zinaenda na wewe yani. Ndio maana Ezekiel anasema yale magurudumu kila wakienda huku walienda nao, na yale mabawa na yale macho, jicho ndani ya jicho, gurudumu ndani ya gurudumu, bawa ndani ya bawa, wakitembea vyote vinaenda pamoja. Sawa? Sasa ukitembea mmoja, wako wanne pembeni. Sasa usipowapangua, hivi ni vikwazo vinazuia, lakini si vikwazo, ni lango vya kuingiza vita, kuingiza matatizo. Bibi yangu mzaa mama simfahamu sana, lakini Mungu alikuwa ananipa taarifa zake. Alikufa kabla sijamfahamu sana, ile miaka 70 nadhani na ngapi. Sasa lakini Mungu alikuwa ananipa taarifa hii. Siku nilipozaliwa akaniona, alitamka neno fulani. Kwa asili nitakuwa nirithi jina la mume wake. Sawa? Sasa mume wake alimtelekeza na watoto. Kwa hiyo bibi akalelea watoto kwao. Yaani ndugu mama na wajomba zangu walilelewa kwa babu, yani kwa babu yao mzaa mama. Sawa?
Sasa ule babu aliyemzaa mama aliacha, ni kama alimtelekeza mke na watoto. Sasa bibi alipoona mtu ambaye angekuwa na nafasi ya mume wake, alisikia kero, akatoa neno. Sawa? Akatoa nikachanga. Sasa Mungu anakuja kunipa taarifa huku mbele tu na miaka karibu 40 na 50 hivi. Kwa hiyo ananipa taarifa bibi alipojisikia, alivyoniona mimi kama kachanga. Sasa lile neno nisipolipangua kuna jinsi litafanya vita na mimi. Ni neno la bibi. Si kweli? Lakini ule babu aliyetelekeza mke, nisipokaa sawa sawa, kuna vita itakuwa kwenye ndoa. Ni mtu aliishi maisha yake tu, lakini kiukweli ni kwamba lile jina la huyo, wote wenye hilo jina hawana maisha zaidi yangu. Hakuna. Wanapotea wengine hawajulikani, basi wengine wanatelekeza. Kwa mfano mmoja, binamu yangu mmoja ana miaka zaidi ya 10 hajulikani aliko, hamna simu, ameacha mke na watoto watatu, basi hajulikani, hakuna namba, simu aliondokaga nayo chip ilishapotea, kila kitu haifahamiki. Sasa nataka kusema hizi ni historia za watu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho sasa ni vitu vinaweza vikawa mlango ya kuleta vitu kwako na vita vikapigana na Mungu asiingilie kabisa. Kumbuka Mungu ni mwenye haki, Mungu ni wa kweli. Kwa hiyo kama kitu kilisimamishwa kwenye uhalali, Mungu aingilie. Unanielewa eh? Kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya, nadhani ni sura ya 6 mstari wa kwanza pale. Masomo yanahitaji muda sana. Ile inabidi tufundishe tu kivyo hivyo kulingana na muda. Sasa sura ya 6 ule Waamuzi, nataka nisome ule mstari wa kwanza pale na wa pili. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hiyo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, wa Midiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Sasa cha kwanza nataka uone pale, baada ya uovu kufanyika, Mungu aliwatia kwenye mkono wa adui miaka 7. Si shetani. Kitendo cha kusema aliwatia si kuwaweka, aliwatia ni kama kuweka nguvuni. Umempeleka mtoto polisi pale ukasema atakaa hapa, haya akitoka hapa jalada liame mahakamani, mahakamani awekwe ndani mpaka siku mimi nitasema. Kwa hiyo Mungu alienda kuweka yeye mwenyewe gerezani miaka 7, akakaa kimya. Biblia inasema kwa kitendo hicho mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Waisraeli. Sasa usishangae kuna vitu vita fulani unapambana kama vile Mungu hajigusi, kama vile Mungu hahusiki. Mungu hahusiki kwa sababu ndo aliwaweka hapo. Kwa nini aliwaweka hapo? Kutokana na uovu uliofanyika. Si unanielewa? Kwa maana yake amewaweka hapo kwa sababu kuna uovu. Ule uovu yeye mwenyewe akawapeleka gerezani na akasema miaka kadhaa, jalada liandikwe miaka kadhaa mpaka mimi Mungu siku nitasema. Sasa unajua ukipelekwa na mzazi hakuna mtu wa kukutoa mpaka mzazi aseme. Mungu amekupeleka kama muumbaji mpaka aseme. Sasa kile kitendo cha Mungu kuwapeleka hapo, mkono wa adui ukawa na nguvu. Sasa unashangaa vita vinapambana na wewe. Ni kweli una Yesu, ni kweli unaomba, lakini mkono wa adui una nguvu. Kwa nini una nguvu? Hiki ni kifungo cha Mungu mwenyewe. Unapopambana Mungu haingilii wala hakusaidii, kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya uovu uliofanyika. Gideoni anapokuwa mtu mzima anajikuta tu kwenye kifungo.
Yeye hakufanya dhambi, lakini anajikuta tu kifungoni. Si kifungo cha kukaa gerezani, lakini ni kwamba kila wanachokifanya Wamidiano wanakuja kuvichukua. Sasa Wamidiano walikuwa wanakuja kuchukua kabisa kawaida, lakini kwa nyakati za sasa mtu anafanya vitu kabisa, anaweza kashika fedha, lakini matatizo yakaingilia kati akamaliza. Midiani imechukua. Magonjwa anaweza akachukua, magomvi anaweza akachukua kwa jinsi yote, wachawi wanaweza wakachukua, na Mungu asijiguse, na Mungu asifanye chochote. Sasa tunapojifunza ni ili kupata kujua vitu vya namna hiyo. Tunaelewana eh? Kwa hiyo maana yake hivi ni vitu anasema kwamba yuko baba, baba ana wazazi wake, yuko mama ana wazazi wake. Sasa unatembea kwenye nguzo nne, kwa katikati ziko mbili, ziko mbili, mpaka upangue hiyo. Lakini kumbuka yuko baba bado na mama. Sasa inawezekana baba naye akakaa mbele, mama nyuma, jumla wako sita, wewe ni wa saba. Unakumbuka hilo eh? Sasa hii watu walitakiwa keto wajifunze. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unajua watu wengi sana wa Kristo sasa wanaliwa pesa kwa sababu hawapendi kujifunza. Wanaenda sehemu wanapigwa hela. Watu waacha wapigwe hela. Sasa maana yake anasema unaenda mahali mtu anakuwekea kisio. Mimi nilienda mahali fulani nikaambiwa ukitaka hapa kukaa ukutane na mtumishi siku ya tatu. Si akuombee. Mule pamoja, aombe kwa jumla juu yenu. Inabidi ulipe 600,000 hapa. Siku tatu unalipa 600,000. Na watu wamejaa kwa sababu anapenda huo utabiri. Lakini kama hutaki utabiri, jifunze ili upambane. Hutaki kuliwa hela, jifunze. Unajua kuna siku hizi kuna huduma za kiganga tu. Sasa lakini nataka kusema watu wanapenda uganga zaidi kuliko Yesu. Kwa sababu watu wanapenda urahisi, watu hawataki gharama kukaa kwenye maombi na kufuatilia. Mtu anataka utabiri, utabiri tu. Huu utabiri unakupoteza. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay, sasa anasema kwamba wewe sasa sijui ni kizazi cha ngapi tangu uasi ulipofanyika. Baba mmoja alinifuata mahali akaniambia, nashangaa kitu kimoja mtumishi. Mimi nimeokoka, ni mwaminifu, natoa sadaka sana. Lakini hamna kitu nafanya kinatokea. Naweza nikalima chakula kikatoka kabisa, lakini katika karibu na uvunaji tu kuna kitu kitatokea. Kumbuka mtu analima mahindi eka 50, anavuna chini ya gunia 10. Trekta anayo, anafanya kazi, havuni cha kutosha, ni kula tu. Anasema naweza nikafuga mfugo fulani ukatoka ukanawiri, lakini ikifika karibu na kutokea ni sasa inifaidi, uharibifu utatokea tu. Sasa akashangaa sana. Yeye ni kwamba nimekutana naye kama namlaumu Mungu. Mungu, maana mimi nina kuabudu, natoa sadaka, nakuwa mwaminifu. Yote hayo Mungu hawezi kukiuka haki kwa sababu naabudu, kwa sababu naomba, kwa sababu natoa sadaka. Akikiuka haki atapoteza ule uhakika wake kwamba moja anasema mimi ni mtakatifu, anasema mimi ni mwenye haki, mimi ni mwaminifu. Analinda hiyo nafasi sana. Kwa hiyo hawezi, na anasema Mungu anasema kwamba haonei, anatoa haki kila mahali. Hata shetani anapewa haki. Si unanielewa? Anatoa haki, analinda ile nafasi. Maana Mungu akipindisha kidogo kwamba kwa sababu ni mtoto wake, basi kuna vitu kwake vitapotea, heshima yake itapotea. Sasa Mungu analinda heshima yake sana. Sasa wakati ule baba ananieleza ile vita yake, alikuwa ananieleza kwa huzuni sana. Amejaribu kufanya kazi mashirika tofauti tofauti, lakini bado haijafaidia. Akasema angalau kidogo maisha tunaishi kwa sababu ya mke wangu, lakini mimi haiwezekani kabisa. Sasa wakati anaongea, wakati anajaribu kujieleza, nikamwambia hivi vita ilianzia kwa babu yako. Sasa sijui ni mzaa baba nani huko mbele. Nikamwambia hii inaonekana kama adhabu fulani babu pale. Akaniambia ni kweli, kwa sababu huyo babu huyo unayesema alikuwa mwinjilisti, lakini alikuwa na maisha duni. Nikamwambia unajua kwa nini aliishi maisha duni? Mizimu ilimwadhibu Kwa sababu yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuingia kwenye Ukristo, kama aliasi miungu. Kile kitendo cha kuasi miungu, miungu ikaanza kumwasi, kumtandika sasa. Kwa hiyo akafa maisha ya shida sana. Anasema na kuanzia hapo sasa, ukianza kuhesabu kuanzia hapo maisha ndio yalianza kuwa magumu kuanzia hapo. Unaweza ukashangaa mtu kama amekuja kanisani na anaitwa mtumishi wa Mungu, lakini mtu anakuambia kuanzia hapo ndo tulianza kuona maisha magumu. Shida ni nini? Adhabu ya kimizimu, adhabu ya kimiungu. Kwa sababu baba alikuwa mtumishi, lakini hakujua jinsi ya kujitoa, jinsi ya kujinasua kwenye zile ibada na zile madhabahu na yale maagano na vile viapo. Alijaribu kumtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini chini ya adhabu ya miungu. Sio yeye tu, akaachia na kizazi chake. Ule bwana akashtuka. Kwa hiyo ninapojaribu kusema vitu vya namna hii, tunasema vitu vya muhimu kwamba lazima upate nafasi ya kuchunguza. Anasema sasa, kumbuka nimesema katika familia kuna mtu mume, kuna mtu mke, kuna watoto au zao, kuna kizazi, kwa maana ukoo, kabila, taifa. Unajua kuna kitu cha kitaifa kinakuhusu kama Mtanzania, lakini kuna kitu kinaweza kikakuhusu kama kabila, kuna kitu kinaweza kikakuhusu kama ukoo. Hii yote inakuhusu, lazima upambane vita. Sasa bii yake anasema kinachomfanya Mungu anaachilia mapigo ni uovu unaotokana na misingi mibovu. Kinachomfanya Mungu aachilie mapigo, adhabu. Kumbuka kuna adhabu ya Mungu, alafu kuna adhabu ya miungu. Kila mmoja ana adhabu. Kwa mfano ukiona unaandamwa na nyuki, hii ni pigo la adhabu hilo. Yaani kuna vitu kadha wa kadha ukioteshwa inaonyesha kabisa uko chini ya adhabu fulani. Sasa sikwambii leo nitafute nikakutabirie ndoto. Mimi sio mganga chonganishi hapo. Mimi sio mganga wa piga ramli chonganishi. Sasa anasema Mungu anatoa adhabu kwa sababu ya uovu au kwa sababu ya uasi uliofanyika. Ezekiel 16:1 mpaka 5. Najaribu kwenda kwa haraka. Anasema kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Bwana likanijia tena kusema, Anasema mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Sema ujulishe Yerusalemu. Leo Mungu aseme Yerusalemu, anasema juu ya mtu. Kumbuka mtu pia ni Yerusalemu ya Mungu, sababu sisi ni makao ya Mungu. Anasema useme, Bwana Mungu asema auambie Yerusalemu hivi, asili yako. Sema asili yako, yani chanzo chako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako, mama yako alikuwa Mhiti. Tayari hapa kuna asili tatu. Alafu anasema mstari ule wa 4, katika habari ya kuzaliwa kwako siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutoka katika nguo kabisa. Mstari wa 5 anasema hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku uliozaliwa. Mungu anapangia hapo, anajaribu kuzungumza na mtu ambaye anaomba sana. Hao ni watu walikuwa wanamtafuta Mungu baada ya kuwa na changamoto na mapito, lakini waliomba bila kujua mwelekeo, wakaomba tu. Sasa Mungu anamwambia nabii, kawaambie siwezi kuwajibu kwa sababu ya hii na hii na hii. Na ndio maana Mungu leo anakuja na jumbe kama hizi, anajaribu kuambia watu siwezi kujibu maombi yao kwa sababu wao ni chukizo. Unajua kama baba ni jambazi, hata mtoto akipita mahali watu wana mashaka. Yaani watoto ukienda mahali kwa heshima, baba kama ana usafi fulani, ukienda mahali popote unaheshimika. Kama baba yako ana sifa fulani mbaya, ukienda mahali fulani watu wanakuangalia kwa jicho matatu.
Wanajaribu kuangalia usio kaingiza huyo mtu, hatuna imani naye kwa sababu ya baba yake. Kwa hiyo maana yake anasema Mungu naye kama hawa walitokana na Kanani, nchi ya Kanani. Sasa sikiliza, Mungu azungumzia habari ya nchi ya Kanani. Mungu anasema habari ya ardhi uliozaliwa. Nchi mara nyingine anazungumzia habari ya ardhi uliotoka. Ina vitu, ina record, ina taarifa zako ile ardhi. Huko ulikotoka huko ina taarifa. Na haina taarifa kwa pale tu unapofahamu. Hata kama hizo zamani mlitoka taifa fulani, taarifa zinaanzia huko. Siku nilikuwa namwombea dada mmoja ambaye alikuwa na saluni yake na ameokoka na ni mwombaji na anaombea watu, lakini kero ni kwamba saluni haingii mtu kusuka. Anaweza kakaa siku kutwa akaingia mtu mmoja asingie kabisa. Kwa hiyo kwa wiki anaweza kasuka chini ya watu watano wiki nzima. Watu wengine hapa wanasuka lakini hapa hawaingii kabisa. Sasa ni muombaji, si muombaji tu, anahudumia watu lakini yeye yuko kwenye kibano. Sasa anashangaa. Sasa nilipogusa maombi fulani kwa asili nadhani ni mtu wa kiela. Sasa unajua nilipokemea pale, ile nguvu ikainuka. Akaanza kupambana na mimi, ananiambia sisi ni ukoo kina Mandela sisi. Alafu ananiambia kumbuka wale watu walikufa migodini zamani hizo, sisi ndo tulikuwa tunatoa sadaka. Sasa wananiuliza una kitu cha kulipa damu waliokufa kwenye migodi? Nyakati za zaidi ya miaka 100 na. Alafu anasema sisi tulitokana na ukoo wa kichifu. Unajua ile Mandela wa Afrika Kusini alikuwa ni ukoo wa chifu. Sasa anasema sisi tumetokana na ukoo wa kichifu, lakini zile damu zote zilikuwa zina watu wanafia migodini, kwa ngema kukatika, si kufanyika vitu gani, sisi ndio tulikuwa tunasababisha. Ile ilikuwa ni ibada yetu, zile ilikuwa ni sadaka zetu. Sasa una nini cha kutulipa sisi? Sasa huyu dada leo anajihisi kama mtu wa kiela, lakini kuzimu inafahamu kabisa misingi ni South Africa kwenye kizazi cha kina Mandela. Msingi wake ni South Africa kwa kina Mandela, ukoo wa kichifu uliomwaga damu nyingi. Kwa hiyo kinachoshikilia sasa, wanachofanya ni kwamba kwa sababu umeamua kuokoka, kwa sababu umeamua kumtumikia Mungu, unapiga mapepo yetu, tunakukausha kwenye uchumi. Na wewe endelea kuomba, wewe endelea kukemea, lakini uchumi tumeubana. Endelea kukemea, endelea kuomba, tunakubana kwenye ndoa. Endelea kukemea, endelea kuomba, tunakupiga ugonjwa. Haina shida. Wewe endelea kusema Yesu asifiwe, lakini tunakushikilia maeneo fulani. Kwa hiyo nikaomba nao pale, lakini Mungu mimi alinipa tu hekima na maarifa namna fulani, nikaenda naye. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba Mungu anasema wewe asili yako unatokana na nchi ya Mkanani. Kumbuka leo unajiita Mwisraeli, ndo tamko la Mungu. Ninyi leo mnajifahamu kama Waisraeli, si kweli? Lakini mimi Mungu ninachojua historia yenu, mnatokana na nchi ya Mkanani. Sawa? Kumbuka Mkanani ni jamii ya Waafrika. Waafrika wacha miungu sana. Kwa hiyo anasema kwamba lakini cha pili, baba yako alikuwa Mwamori. Mwamori naye ni jamii ya Waafrika. Unajua Mwamori, Mwebusi, Mkanani, si nani ule? Hao ni Waafrika hawa waliotokana na mtu anaitwa Am. Sasa maana yake anasema kwamba historia hizi mbili hizi, Mkanani alafu Mwamori. Mama alikuwa Mhiti. Huyu mtu leo hiki ni kama zao la nne hili lililotokana na Mkanani, Mwamori, Mhiti. Leo ni zao la nne. Sasa huyu wa nne anataka Mungu amuonekanie bila kujipangua kwenye nafasi tatu hizi. Ni ngumu sana. Iko ardhi, naweza kusema sasa, lakini kuna baba Mwamori. Unajua Waamori walikuwa ni watu watambikaji, lakini Wahiti kwa asili ni waganga na wachawi. Hii ni jamii ya Waarabu. Sasa anasema kwamba wewe leo unajihisi kuokoka, lakini umetokana na vizazi vyenye uasi.
Vya wamwaga damu, watu waliofanya ibada za machukizo mbele za Mungu ilikuwa ni machafuko. Mahali fulani Mungu anasema ni uovu mkuu. Sasa leo nataka Mungu akuhudumie kwa sababu ya sifa moja tu, nimeokoka. Kwa sifa moja, mimi ni mtumishi. Ni sifa sawa, lakini kuna vigezo. Na maombi mengine ni mtiririko wa kimahakama. Mahakama itoe haki, si swala la kuforce, ni mtiririko wa kimahakama. Na tunapojifunza ni ili kwenda kwenye toba. Ile toba kwanza ni kutafuta mahali tulipoachana na Mungu arudi kwetu. Yeah. Ndio maana Yakobo akasema kwamba mkaribieni Mungu na Mungu atawakaribia. Alafu ndio mumpinge shetani. Lakini watu wengine wanakemea tu, Mungu hajakaa upande wao. Shetani akija kukurarua Mungu hayupo. Tupo wote. Kwa hiyo anasema sasa, lakini siku uliozaliwa ulichukiwa, ulitupwa uwandani, hakuna mtu aliyekuhurumia. Yerusalemu Mungu alijichukulia kama mume, na jamii ya Yerusalemu Mungu alichukulia kama watoto wake. Kumbuka neno mume, tafsiri nyingine inaweza ikawa mtu aliyopewa dhamana ya malezi juu ya watu fulani. Si unanielewa? Mungu amekupa watu chini yako, aidha familia au kundi fulani au jamii fulani, wako chini yako. Mungu anahesabu wewe ni amekupa dhamana. Hii dhamana ni kuhakikisha hawa watu walioko chini yako wanafika kwenye kusudi la Mungu. Usipowapeleka kwenye kusudi la Mungu, Mungu anaanza kukasirika na wao ambao mwenye dhamana, alafu Mungu atakasirika na hao unaoongoza. Yeah. Yaani nataka kusema haya mambo. Na ndio maana ukisimama hasa kwenye vitu vya Mungu usiogope mtu kabisa. Ongea ukweli. Waacha watu wakuchukie, lakini ongea. Waacha wakunyime hela, hela zipo tu. Yaani maana yake ni kwamba anasema Yerusalemu Mungu aliichukulia yeye kama mume wao, alafu watu wake kama watoto. Sasa hawa watu wa Yerusalemu, kile kitendo cha kumwacha Mungu wakaabudu miungu mingine, hii ni zinaa. Kuabudu miungu mingine, huu ni uasi. Mungu akawaacha. Hata walipoanza, inawezekana si walizaliwa kama mtoto. Kipindi wanaanza, Mungu alikuwa na hasira nao, kwa hiyo hakuangalia wala hakuwatazama. Ni kama mtoto aliyezaliwa hakuwa na mapokezi, hakuna mtu aliyemuosha kabisa, hakuna mtu aliyemnyonyesha, anakufa. Alichukiwa. Ni kama Mungu alikaa pembeni, hakutaka kusikia. Lakini kumbuka Yerusalemu hapo mwanzo ilikuwa ni mji wa Wayebusi. Ilikuwa si wa Waisraeli, ilikuwa ni mji wa Wayebusi. Yebusi ndio imekuja kutengeneza kaanza kwa Yeru. Yerusalemu kumbuka ni mji wa mahali pa amani. Sasa anasema, tuko polepole. Sasa anasema kwamba Yerusalemu kwa asili haukuwa mji wa Waisraeli, ulikuwa ni mji wa Wayebusi. Yoshua 15:63. Leo tunaweka namna hiyo, kesho sio ajabu tukaenda vizuri zaidi. Kile kitabu cha Yoshua sura ya 15 mstari wa 63. Tena katika habari ya Wayebusi au wenye kukaa Yerusalemu, wana wa Yuda hawakuweza kuwatoa. Sema hawakuweza kuwatoa. Wewe unajua vitu vingine, unajua kama una nafasi kwenye vitu vya Mungu alafu kuna watu wanaojichanganya na huwezi kuwatoa, huwezi kuwakemea, Mungu anakasirika na wewe. Wale Wayuda wale Wayuda, kumbuka Wayuda walikuwa ni makabila mawili.
Anasema hao Wayuda walipoingia Yerusalemu wakakuta Wayebusi walijichanganya huko katikati, wakaendelea kuishi. Sasa katika kuishi ukaanza mkanganyiko pale, ukaanza mchanganyo. Ule mchanganyo ukamkasirisha Mungu. Unajua kuna vitu usivyovishughulikia sawa sawa vinaanza kuathiri uzao wako. Tuko wote? Najaribu kusema hawakuweza kuwatoa katikati yao, lakini hao Wayebusi walikaa pamoja na Wayuda huko Yerusalemu hata hivi leo. Maana saa ingine walikuja sasa kuoana, wakawa wajomba, wakawa mashangazi, wakawa nani huo. Sasa maana yake hii imekuja kwa damu sasa, kwa sababu ameshaoana na sasa wakati Mungu alikataza hakuna kuoa huko wala hakuna kupeleka binti huko, hakuna ruhusa. Mungu alikataza. Tutakuja kuchekicheki mambo kama Mungu ataturuhusu baadhi. Lakini ukijaribu kuangalia kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 19, Waamuzi sura ya 19 mstari ule wa 10 mpaka 12. Lakini huyo mtu hakukubali kukaa usiku huo. Yaani ni mtu alikuwa anatembea safarini. Mtoto akamwambia, kwa nini tusiingie tulala? Akamwambia, siwezi kulala kwenye mji wa wageni. Ni kitendo, muda umeisha, mtu anatembea usiku, lakini akakataa kuingia alale. Sema siwezi. Anasema hivi, kumbe nimerudi kule kule. Samahani. 19:10 mpaka 12 anasema, lakini huyo mtu hakukubali kukaa usiku huo, ila akainuka akaenda zake, akafika mkabala wa Yebusi, huo ndio Yerusalemu. Nao walikuwako pamoja naye punda wawili waliotandikwa. 11 anasema, basi hapo walipokuwa karibu na Yebusi, hii siku hizi inaitwa Yerusalemu, mchana ulikuwa umeendelea mno. Yule mtumishi akamwambia bwana wake, haya tafadhali tugeuke kando na kuingia mji huu wa Yebusi tulale humu. 12 anasema bwana wake akamwambia, hatutageuka sisi kuingia mji wa wageni ambao si wa wana wa Israeli, lakini tutapita mpaka Gibea. Unaweza ukaona ulikuwa si mji wa Wayahudi, ulikuwa ni wa Wayebusi. Sasa Mungu aliwapa kweli, Mungu alikuja kuwapa Waisraeli, lakini Mungu alitaka wakiingia kwenye ule mji wawatoe Wayebusi, wasiishi nao, wawaondoe. Ila wao kuwaondoa, walijichanganya nao. Sasa Wayebusi walikuwa na miungu yao. Sasa pole pole wale Waisraeli wakaanza nao kuiga ibada za Wayebusi. Unajua ukikaa na mtu mbaya ataanza kuchanganya na mambo yake. Ndio maana Korinto wa kwanza 15:33 anasema maneno mabaya huharibu tabia njema. Ukikaa na watu wabaya, ukimchanganya mtoto na wanaotukana, baada ya muda utakutana na tukana. Yaani unaweza ukaona kama unakaa na watu fulani wasiojiheshimu nao utakaa tu hivyo. Unajua kuna kipindi fulani unashindwa kuelewa mtu anayeingia baa na anayeingia kanisani kulingana na uvaaji fulani, lakini kwa sababu amejifunza dunia. Yaani dunia inameza kanisa zaidi kuliko kanisa linavyomeza dunia. Si unanielewa eh? Kwa hiyo unashindwa kupambanua huyu ni baa anaingia au ni kanisani. Sasa kwa nini? Kwa sababu wengi wanaenda hivyo. Sasa kwa sababu ni mfumo wa wengi, hata wale ambao kidogo wangejiheshimu wanaiga.
Sasa Mungu anakasirika hivyo. Sisi tunaelewana? Unajua Mungu haendi mahali popote kwa sababu ya wingi wa watu, wala haendi mahali popote kwa sababu watu wameimba sana, wala Mungu haendi mahali fulani maana tumeomba sana. Mungu anafata utaratibu wake, na Mungu anafata kusudi lake, na Mungu anafata mapenzi yake. Si unanielewa? Unajua niliingia ibada moja aisele na nidhamu, kwa sababu mtu akileta kasoro kidogo anaondoka, anakaa pembeni. Yaani ule yuko tayari kwenda kumnyang'anya mwimbaji mic leta mpaka siku utarekebisha. Usiporekebisha basi Mungu hapa si hatuhitaji wewe tukwamishe sisi. Sisi tunataka kwenda mbele. Sasa unapotaka kutukwamisha tunakuweka pembeni mpaka siku utajielewa. Hii ni muhimu sana. Kwa hiyo maana yake ni vitu ambavyo anasema kwamba wao walienda kule wakajichanganya na Wayebusi wakaendelea kuishi nao. Kumbuka watu wanazaliwa hapa wakaanza kuoana na kuozeshana, ghafla wakawa ndugu. Sasa Wayebusi wakawa na nguvu ya kufundisha ibada zao zaidi kuliko Waisraeli walivyozidi kufundisha nguvu zao. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, unajua hii mitandao ni jamii ya watu fulani wanaingiza vitu vyao, watu wavifuatilie sana na watu kujifunza vile vitu sana, ili baada ya muda wawe na jamii wanaotaka wao. Si unanielewa? Hii mitandao kuna watu wanaanza kutengeneza jamii wanaoitaka miaka 15 ijayo. Watu wanaanza kufuatilia vitu fulani kwenye mitandao. Baadaye wanakuwa wanaiga tabia. Baadaye si tabia tu, wanaingiwa na maroho. Baada ya muda fulani liko kundi litapata kizazi wanachokitaka kwa sababu ya vitu wanavyorusha kwenye mitandao. Si unanielewa? Kwa hiyo maana yake hivi ni vitu vinaingizwa katikati. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba sasa Mungu anapojaribu kuangalia hapa kwa Ezekieli 16 ni kipindi watu walikuja sasa baada ya mambo kuwa magumu, baada ya watu kuwa na changamoto na mapito, wakaanza sasa kuja kumtaka kumtafuta Mungu awasaidie. Unajua watu wengi sana wanakuja kuomba maombi baada ya vitu vingi kukataa. Ndo anaanza kusema hebu tukajaribu na maombi. Yaani sasa maombi ni ya kuja kujaribu baada ya kupita kwingi. Maombi ni ya kujaribu. Lakini pamoja na watu kujaribu kwenye maombi, wanataka Mungu awajibu na tabia walizonazo. Mungu hawezi jibu. Sio lazima Mungu ajibu. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba sasa Mungu akamwambia Ezekieli kwamba kama mnataka mujibu, mimi Mungu ni wajibu, fuatilieni historia yenu kwanza, fuatilieni asili yenu kwanza, fuatilieni msingi yenu kwanza. Baada ya kufuatilia yako mambo ya kurekebisha, lakini baada ya kufuatilia mjue ni wapi mimi mkono wangu uliwaacha, na mkitengeneza narudi. Ndio maana mahali fulani Mungu akasema kwamba rarueni mioyo yenu, enyi wana wa uasi, alafu na mimi nitawarudia. Rarua mioyo, mrudieni Bwana na Bwana atawarudia. Lakini watu wengi sana hawako tayari kurarua mioyo yao, hawako tayari kumrudia Mungu, wako tayari Mungu ajibu maombi walivyo. Mungu ajibu maombi jinsi mtu alivyo. Mungu angalie heshima za mtu. Mungu angalie ukubwa wala cheo wala fedha wala rangi wala sura. Mungu anasimama kwenye kusudi lake. Kumbuka wakati fulani, wakati wale Wayahudi walitengeneza ndama wale, Mungu alikuwa tayari kufuta mkutano wote amwache Musa. Musa tu aling'ang'ana, ilimgharimu Musa siku 120 kumrudisha Mungu kwenye mkutano. Maombi ya siku 120 ndio yalimrudisha Mungu kwenye mkutano. Kwa kuna vitu vingine vinagharimu, sio mchezo. Kwa maana yake ni kwamba Mungu alikuwa tayari kufuta watu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama tunahitaji Mungu afanye vitu, kuna vitu vya msingi sana tunatakiwa kuvifuatilia. Lakini ili tufuatilie, tunatakiwa kujua kwa nini ninakwama. Huku najitahidi kuomba, najitahidi kutoa sadaka, najitahidi kuwa mwaminifu, ninakwama wapi? Sasa unapata maarifa, unaomba katika maarifa, utaanza kuona hatua sasa kwa hatua, utaanza kuona nuru, utaanza kuona mwanga. Yesu asifiwe. Sasa kumbuka mama nani, kama una nguzo 4, alafu baba mbele mama nyuma, 6 kwa ujumla. Alafu umeenda kukutanishwa na mume naye ana 6. Wako ngapi kwa ujumla?
Pamoja na nyinyi wawili 14. Yaani kwa ujumla 6 6, wewe na mume wako 14. Ni vitu, ni mkanganyiko. Sasa kwa hiyo maana yake kuna vitu vya kupambana, kuna mahali pa kutakuwa kutoka. Sasa unajua mahali pengine ndio unafika mahali Ukristo unakosa sura ya Mungu kabisa. Kwa nini Ukristo unakosa sura ya Mungu? Unakosa ile ladha ya Mungu kwa sababu kuna vitu vimeondoa uungu wa Mungu, kuna vitu vimeondoa maadili ya Mungu, lakini kuna vitu vimeondoa ile hali ya utashi Mungu aliweka ndani ya. Kwa hiyo unapojaribu Ukristo unakosa kabisa sura ya Ukristo, lakini unakosa sifa, lakini unakosa hawa ni Wakristo au ni wapagani. Sasa maana yake ni kwamba kuna vitu vimeingizwa kwenye mioyo ya watu. Sasa sikiliza, kama una familia yako pamoja na utandawazi, lakini hakikisha Mungu anapata nafasi. Uwe miongoni mwa watakapata neema kama Nuhu. Unajua Nuhu alipata neema katikati ya kizazi cha uasi. Akapata neema na watoto wake na wakwe zake. Neema. Sasa kumbuka, lazima ujipange ili kizazi chako kipate neema, hata kama ni katikati ya uasi, hata kama ni katikati ya uovu, kizazi chako kipate neema. Na kikipata neema, kuna vitu vitafanyika. Sasa hiyo kupata neema katikati ya machafuko, kuna kujipanga, kuna kazi, kuna gharama. Yesu asifiwe. Naomba tusimame.